Na watu wenye ulemavu wamelitaka bunge kuangazia upya kanuni ya ulipaji ada ya kumiliki nyumba ya bei nafuu ya asilimia 10 ya malipo ya jumla kulingana na mswada wa nyumba za bei nafuu. Kikundi hiki kilichowasilisha maoni yake mbele ya kamati ya bunge kuhusu nyumba walitaka asilimia hiyo kupunguzwa kutoka katika viwango vya asilimia 3 na 5 ili kuwafaa Wakenya wa kawaida na walionacho. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Post office.
Jumatatu wenyeji wa Nairobi walipata fursa ya kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu. Kamati ya bunge ya masuala ya nyumba ikiongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria ikifanya kikao chake cha 10 kwa zaidi ya kaunti 19.
First, we'll come to the next group.
Miongoni mwa waliowasilisha maoni yao ni kikundi cha watu wenye ulemavu kutoka maeneo ya Mathare, Kibera na Makadara, wote wakisema kwa kauli moja kanuni ya asilimia 10 ya mwanzo ili kumiliki nyumba kuangaziwa upya.
Katika hii deposit 10%, CPWD tukipewa 3 to 5%. It means that mwenye atakuwa na 2%, 3% ni mwenye ako na ile nyumba ya rumu moja.
Tumechoka kuitwa watoto wa nini Waislamu. Tunaitwa kitongoji duni, mtaa wa mabanda wa Kibera. Yaani hizo ndio majina zetu. Hakuna jina zetu. Tunataka sasa kubadilishiwa majina. Tunataka kuitwa hata Baraka Estate.
Chama cha wanasheria nchini LSK pia kilifika mbele ya kamati hii, wabunge wakiombwa kuhakikisha kuwa masuala ya Mkenya wa kawaida yameangaziwa kwa ukaribu wakati wa kufanya marekebisho katika mswada wa nyumba za bei nafuu.
Clause 5, only the employer has an obligation, which means the ultimate effect is for people who are not employed, this levy is voluntary. For people who are employed, unfortunately, this levy is mandatory.
Aidha, miongoni mwa makundi yaliyowasilisha maoni yao mbele ya kamati hii yalitilia mkazo muhimu wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, suala la ajira likipewa kipaumbele.
We have created more jobs. The last presentation I said, if this housing project is taken maturely by parliamentarians, because the burden is on you. If you take it very seriously, it will create a massive job for the people.
Tunataka hii mradi iende through, ndio hata si mimi watoto wangu wale watabaki nyuma ama wajukuu warithi.
Vikao hivyo vya kupata maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na swala la nyumba za bei nafuu vitaendelea hapo kesho. Mwige William, TV47.